Bwana, urakoze.
Hey.
Urakoze.
Waandishi.
Bwana, sisi tunaitwa Yanga Celebrate. Ndio watu pekee wenye furaha zaidi duniani kuliko watu wowote wale.
Duniani.
Ndio sisi.
Waambie kwamba sisi ni mastaa.
Ni mastaa, na ndio maana ya neno lile celebrate.
Yes. Hawaelewi wengine, hawaelewi. Hawaelewi.
Sisi ni watu maarufu tuliojikita kwenye Yanga Afrika, na ndio maana tunapata kunenepa, na unenepaji huu Yanga punguza la, sisi tunakuwa vibonge tunanenepa.
Yes. Yes. Kwani wao hawaogopi?
Bwana.
Twende twende.
Wao hawaogopi? Waandishi nyie
Na
Tunapata kisukari.
muogopi?
Yanga Celebrate kuna mali. Yanga Celebrate.
Sana.
Waandishi, waandishi, waandishi.
Waandishi! Waandishi!
Tumewafunga. Ngoja, ngoja, ngoja.
Waandishi, ngoja ngoja.
Waandishi.
Nawakumbusha neno moja.
Wakumbushe, wakumbushe.
Nawakumbusha neno moja. Zile milioni 30 tunazigawanya kwenye makundi matatu. Milioni 10 itaenda kwa waliotolewa kule Rwanda, milioni 10 itaenda kwa wale wa nani wa
Hawapo popote.
Kosi, na milioni 10 tutabakiwa nayo wenyewe.
Kosi. Waandishi!
Yanga hii unaifungaje?
Waandishi! Waandishi! Waandishi!
Waandishi, waandishi.
Waandishi! Waandishi! Waandishi!
Waandishi.
Sikizeni, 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 sikiza, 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 sikizeni.
Hatutaki kucheza tena ndani.
Mnaonaje kwamba Yanga hii isicheze na timu yote hapa Bongo jamani? Ikacheze na Barcelona, ikacheze na nini?
Ndio. Madrid.
Ehe,
Yani kitu ambacho mimi nimeona jamani, kwanza ukiwa Yanga kwanza unanenepa afu unakuwa comfortable.
Ndio timu za kucheza nazo, hatuna timu za kucheza nazo. Angalia mimi nilivyonenepa jamani.
Alafu hii Yanga sasa hivi jamani mnatufanyia vibaya kwa sababu sisi tunateseka, tunaoteseka ni sisi hapa.
Waandishi!
Yanga.